Leo nimejikuta nakumbuka tukio moja ambalo linaniuma mpaka leo, eh? Kuna hii moment hususan watu wa mikoani ndo wanatapeliwaga sana. Na mteja wangu ambaye ni mteja wangu mkubwa sana. Sasa kipindi hicho ilikuwa ni kama mwaka juzi hivi, alikuwa ndio amejifungua, akawa amependa package ya watoto watoto wachanga, yani yale ambao wanakuwa vitanda, si neti na nini. Sasa alivyopenda akawa ametoa oda. Jamaa yupo huyo mfanyabiashara anasema yuko Kariakoo, ana duka Kariakoo, ana stock mpaka Kigamboni. Akaingia online amechagua vitu Kitonga. Wa mkoani sikilizeni hii kwa makini na watu wote. Vitu vya Kitonga vilivyo vingi vina mambo mengi. Sasa dakika ya mwisho ametuma hela na anamuonyesha mpaka sample si na nini na nini. Baada ya kupokea tu ile hela, ameconfirm amepokea hela, mambo akawa mengi. Simu zinaita zipatikana, akamblock, akanitumia ananipigia. Ndio ametoka kwenye uzazi. Eh? Nisaidie kumtafuta, nikimpigia simu anapokea, akigundua naulizia kuhusu issue na nini, anambia inafanywa process ishatumwa nini na nini, atapokea muda si mrefu. Baada ya muda ukimpigia na yeye amekublock. Onyo kwenu jamani, mnaokuwa sana wa mikoani mnaonunua online vitu. Ikiwa wewe ni mteja wangu unahitaji vitu, unahisi viko Kariakoo, niagize nikakuchukulie, eh? Wasiliana naye au mwambie alete dukani kwetu, tumlipe sisi hiyo hela, alafu yeye aache na vitu. Lakini walio wengi wametapeliwa. Yaani ni moja ya kitu ambacho kilinitacha mpaka leo. Japo ni huyo tu, lakini wapo wengi ambao wanafanyiwa uhuni. Sasa kuwa makini, umeona vitu vya bei rahisi sana, acha papala, eh? Wanasema akili ya mtu anayetapeliwa kushauriwa huwa ni ngumu. Yaani ukiwa umefika ile engo ya kutapeliwa, lugha huwa ni nyingi na tamu. Punguza matumaini na hope nyingi, eh? Ondoa hisia, weka akili yako ifanye kazi, hutaweza kutapeliwa. Lakini ni maumivu ambayo mimi na feel mpaka leo, yani kwa wateja wangu naposikia wamefanyiwa huo uhalifu, eh? Aidha kwenye hiyo engo au wengine wanafanyiwa, ananunua vitu alivyoviona na vilivyoenda tofauti kabisa. Alafu akifika sasa unakuta yeye ni mkoani, kukirudisha kile kitu ni huwezi, eh? Sasa uifanye hiyo, aidha iwe kwangu au kwa mtu mwingine ambaye mnafahamiana naye. Toa direct ni viende kwa huyo mtu anayefahamiana naye, akukagulie, alipe yeye, alafu then akutumia huo mzigo. Acha kurahisisha, acha tamaa, acha kutamani vitu vya Kitonga, acha hizo hisia, utaumia sana, eh? Na hizo feeling ambazo mimi zinaniumaga kwa wateja wanapotokea au matatizo kama hayo. Naumia sababu na feel na mimi yananitokeaga.